Wizara ya Maliasili na Utalii kwa kutambua changamoto ya kuwapo kwa matukio ya wananchi wanaoishi kwenye vijiji vilivyopo katika ushoroba wa Tarangire Losimingori kuuawa na tembo na wengine kupelekea kupata ulemavu, iliamua kufanya ziara ya kikazi katika maeneo hayo ambayo yapo kata ya Makuyuni. Baada ya ziara hiyo ikafuatiwa na kikao baina ya wizara na wananchi wa eneo hilo ili kusikiliza kero na maoni yao ya kuondokana na changamoto hiyo.
Lengo letu kusimama mahali hapa ni kufikisha kilio chetu, kusaidiwa kuhusiana na wanyamapori wanapoharibu mashamba na rasilimali nyingi za wananchi wa Makuyuni, pamoja na ndugu zetu na watoto wetu na wazazi wetu kuuawa na tembo. Tunawaomba mtupatie maaskari gemu waweke makambi ya kudumu pembezoni mwa hifadhi hizo mnazozijua kwamba ni hifadhi, ili waweze kulinda wajamii. Wale wanyamapori walindwe wakae na usalama, na wananchi wakazi walindwe wabaki na usalama. Amani itatokea, wapendwa watu wa Mungu.
Tungependa serikali itujali kuwa jinsi ya kulinda mazao yetu, kwa sababu ndio tunayofanya naye maendeleo yetu kama vijijini, kama mnavyoona. Wengi kama serikali, waajiriwa serikali ni watu wachache sana na makampuni ni wachache. Wanaoajiriwa na kilimo ndio wengi, waajiri wa kilimo.
Kweli nimefurahi, hata nimepata amani. Twaona tu hapa. Mimi hapa 2020 mtoto wangu akapigwa na tembo na akafunja itaya na akafunja mguu. Mtoto ambaye anasoma shule yuko darasa la 4. Kitu ambayo mimi nawaomba jamani, nilipomuona huyu nataka kumuonyesha, kwa sababu jamani, utuchunge, tuchunge wanyama na sisi tujalini jamani.
Baada ya kusikiliza maoni ya wananchi hawa, kaimu mkurugenzi wa wanyamapori kutoka Wizara ya Maliasili na Utalii, Pelage Kauzeni, ana haya ya kusema.
Hatuwezi kunyamaza kwa sababu kazi yetu ni kulinda watu na mali zao. Sisi tumesema tuko tayari kutoa ushirikiano. Tunatoaje ushirikiano? Kwa sasa kuna halmashauri, tuna taasisi zetu za usimamizi wa wanyamapori, kuna TAWIRI, kuna TAWA, kuna TANAPA. Taasisi hizi sasa na zenyewe zitakuwa zinashiriki moja kwa moja kwenye kutatua kero hizi za wanyamapori katika maeneo haya. Wakati huo tunaangalia namna gani halmashauri inaendelea kupata uwezo zaidi wa kushughulikia swala hili. Nimesema mnahitaji msaada wa watu kuwepo camp. Nadhani hilo halina mjadala. Halina mjadala, kempu itakuwepo, itawekwa. Na niwaambie tu kwamba baada tu ya kupata haya malalamiko haya tayari tumekwisha omba eneo kijiji cha Makuyuni. Wakati huo tunaendelea kusubiri kujenga. Zipo kambi za muda ambazo tayari sisi kama wizara, kama halmashauri tunashirikiana na wadau wengine, tutakuwa na kambi za muda kuanzia wiki hii.
Mpaka hapo mtazamaji, tumefikia mwisho wa makala hii fupi. Mpaka wakati mwingine.